Of my life, stories of my life, life, stories of my life. Tujuaneshow.
Yo, what's up my people and welcome back to my YouTube channel. This is another episode of Tujuane Show na ndani ya nyumba niko na new guest kama kawaida. Na before we do anything, I normally give a shout out to the active and the most supportive fans. So today on the fan list niko na JFM, shout out to you, alafu pia Grace, shout out to you. The rest chezeni kaa nyinyi na shout out itakuja pole pole. Aya, meanwhile nataka kuwapatia a free 1 minute of subscribe. Do that, click that subscribe button, thumbs up na tuendelee. Okay, so here I have my guest. Na before I do introduction, nataka kwanza you people, you do me a favor. Tafadhali, ni poa sana kusupport wasee, na pia ukisikiza story ya msee hapa imekujenga nini nini, una feel like nyewe aliniguza mahali, ni poa pia kucomment hapo hivyo chini useme ha alinijenga vizuri nini, story yake nilibambika hivyo hivyo, ndio tuendelee kuwa na more people here kwa show. So sasa let's go to her. Acha niache mastori mingi mingi, tuende tu kwake direct na tuanze show. Haya, hi.
Hi.
Oh, I'm Mr. Brain. Wewe wanakuitanga nani huko kwenyu? Ama what's your name?
Okay. My birth name ni Yvonne Makena.
Oh, Yvonne Makena.
Yeah, my friends call me Makena. Other people call me Yvonne. My social media platforms zote natumianga Makena 254.
Na wewe mwenyewe unajitanga nani? Juu umesema ni friends wanakuitanga hivyo.
Makena, Makena. I love Makena.
Oh, Makena. So you love Makena. So today tutatumia Makena.
Yeah. Yeah.
Okay, Makena, welcome to my show.
Thank you.
Ulisema Mr. Brain, hata mimi nataka nikuwe kwa show.
Yeah.
Nataka ni share my story. Sasa here you are.
Yeah. Yeah, I am.
Aya, tell us about you.
Yeah.
Who is Makena?
Okay, I was born in Meru and raised in Dandora.
Dandora moja hii.
Hii Dandora moja hivi.
Dando, watu wa da. Okay, aha.
Yeah, I went to school there. Nilisomea my high school yote in Dandora.
Wow.
Yeah, I finished then nikaenda high school Meru.
Waito, watu wa nyumba. Haya, pia watu wa Meru. Shout out to all of you.
Yeah, yeah.
Haya, sasa hiyo ni childhood yako hivyo in short, like how was it ukigrow up? How was it?
Okay, growing up for me, it was not easy. My parents divorced nikiwa 9 years old and that's
Kai, uliona tu wazae hivi wakidivorce wakaachana.
I don't know what happened. Mi nilijikutanga tu hawako.
Sasa ukadecide unaenda side gani? Oh, ulipata hakuna mtu.
Hakuna, niko na tu mzae. So I have two siblings.
Oh.
I have a big bro and a small sis. And sisi wote tumegrow na dad.
Okay.
So from nikiwa class 3, like the parent I remember is my dad. Like everything nilikuwa nategemea mzae. My dad was like everything.
So ulipata madhe amejitoa ukasema acha tu nibaki.
Nilipatanga tu hayuko.
Oh, sorry for that.
Yeah.
So from 9 until now umekaa na mzae.
Nilikuwa nakaa na mzae not until now, until when I was in form 1. That's when my dad passed on.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Yeah.
So after dad amepass on.
It was hard. I remember nikiingia form 1, my dad was so sick actually. Hatukuwa na finances za kwenda shule, tulikuwa tuna struggle hiyo time. But I don't know how, sijuangi venye alifanyanga nikaingia form 1. So I remember him taking me to high school and he was like, alikuwa ananiambia ukitokea shule unipate, thank God. Ukitokea shule unikose, take care of your sister. So I was like, aliniachanga na hiyo dilemma and that was like, no, I'm the big girl, niko na big brother.
Wewe ndio ulikuwa mkubwa kwa familia? Oh, big brother.
Yeah.
Lakini wewe ndio ulipewanga responsibility like, take care of my
Take no, my dad like used to tell us that my dad used to tell my brother, "Take care of your sisters," and me used to tell me, "Take care of your sister, not your brother, like your sister," every time. Yo.
Okay.
So like every conversation, hata mkienda mahali atashinda ameniambia, "We chunga sister yako," and then my brother, "Take care of your sisters." Yeah, so that was basically his conversation.
Aha.
So when nilienda form one, that's what he told me. Ilikuwa the last, like the last real talk nishaikuwa na my dad.
Yeah,
And he told me, "Work hard, take care of yourself. Huku shule," nikiwa Raima, I was not a good kid, literally.
Aha, sasa uko form 1. You are not good, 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 good.
I was when I was in form one, I was a very naughty person. Like nilikuwa na makosa zote I was there.
Wow.
If you ask the teacher the most, I cannot even go back to that school anymore.
Eh. Wewe sasa tuseme form 1 umeingia na ubaya.
Nimeingia, so mzae yangu alikuwa anaogopanga ndakuwa na discipline issues. So he made me promise him, "Yvonne, ukiingia shule nisisikie umefanya makosa yoyote huku.
Just be a good girl for me.
Na ukakuwa good girl.
So and I promised him. Oh, obviously no. So nikakuja the first week, nikawa form one. You know the rules, man.
Hey, usifanye hivi, usiangalie mwalimu na macho mbaya.
Usifanye. As in, it was like weird. So tulikuwa tunaamka asubuhi.
Eh.
That was my first time kwa naamshwa 4:30. So me, I used to sleep prep yote.
We, ehe.
Siku moja so this day it was actually on a Friday, nikapatikana nikilala.
Ukilala. Uko tu hapo hivyo umependa usingizi.
And then so the head girl anauliza, "Mbona umelala?" Nikamuuliza, "Kwani nilipianga fees?" I was very rude. Nilikuwa very bad person.
Alafu
So head girl akanipeleka kwa the principal. That's how nilikuwa suspended. But nikikuja home nilikuwa najua, sikuwa naogopa kudisappoint mzae. Nilikuwa najua si yako tu atanitetesha and then life iendelee.
atakutetea, oh. Life iendelee, okay.
So when I came, nikienda home nakutana na my small cousin, akaniambia, "Yvonne, baba yako ako lakini ni mgonjwa." And niko like, "Guys, sasa kauoga, lakini niko sure si atanisamea. I'm used to like doing this the same." So like I just went, my dad looked at me, he was so disappointed, like nilikuwa naona tu disappointment yake. He didn't tell me nothing.
Ulikuwa usharipotiwa Yvonne leo amemess up.
Sasa nimekuja shule, nimekuja home one week after.
Unaona mzae ni mgonjwa, umemwongezea ma stress.
So I felt so bad. So, I cried. I just like nilianza tu kuregret that moment. I cried a lot. Nilikuwa na wonder saa mbona mimi nikuwa hivyo? Because my brother is good, my sister is good, mimi
Wewe tu ndio uko. Shida iko wapi? Ehe.
mi ndio tu troublemaker. So I cried that day, the whole day, and I told myself sasa, because my dad was literally very sick. Nilikuwa nataka kwenda kumuapologizea that day, but nikasema no, I will wait for tomorrow asubuhi, because asubuhi ndio anakuanga na good mood, and I apologize na nimwambie I will never ever get a suspension again.
Okay.
So I went, siku ikaendelea tu hivyo, nilikuwa I was feeling down, I cried, I cried, and I remember I slept very early that day. So waking up in the morning, asubuhi, I went to look for my dad in his room, but hakukua.
Ah. Alikuwa ametoka ama?
He had passed that night.
Oh, okay.
So when I nilienda kumwangalia kwa room yake, hakukua. But sasa I was so young na sikuwa naamini somebody can just like die.
Oh, uko na hiyo mentality ya.
Singe hata fikiria. He's like my only parent, unaona? So I just like I asked my aunt, "Kwani dad ako wapi?" So aunt yangu kuniangalia, she couldn't like tell me on the face what happened. She just told me alizidiwa usiku tukampeleka hosi.
Yeah.
Nikamwambia basi si utanipeleka leo afternoon, I want to go see him ndio ni apologize for being suspended.
Aha.
So my aunt was like, "Sawa, nitakupeleka." But sasa naona watu wana clear room, inaoshwa, mattress inatolewa.
Ah.
So sikuwa na understand why. So niko like,
Sa hiyo ulikuwa around oh, 14, aha.
I was 14. It was in 2014. So nikaona, and then there watu walikuwa wanakuja tu home. Si understand why are they coming.
Wanakuja tu, unaona leo mko na wageni wengi sana.
Wanakuja tu. So and then I was just in denial, like sikuwa nataka kubelieve something like that could have happened to my dad. So I am like naenda kuchukua nguo zake nifue, kunini, kujaribu kutengeneza at least a clean environment ndio akikaa apate. And then na venye na promise aunt yangu, namwambia daddy akikuja nataka nimwambie sitawahi fanya tena hivyo. I want to be a good person, sahii sitakuwa nasumbua. Like nilikuwa nishasema saa nda reconcile kabisa with myself na ndakuwa disciplined. So siku ikapita, nimefua manguo zake, nime clean room. Hakuna mtu nobody had the courage like to face me and tell me that. No, all my siblings were in school then.
Oh, pia brother yako mkuu.
So wote walikuwa shule. It ili happen that Friday night after nimekuwa suspended.
Okay.
So nilikaa tu that night, jioni jioni I saw people coming, so many people. In that watu wanaenda kuomba viti kwa the nearest church.
Na ni kwenyu unashangaa, form.
Nashanga what is happening, but sikuwa nataka kuamini.
Yeah.
So nasema maybe hata wana fundraise nini pesa ya OC.
Yeah, sio. Yeah.
So my aunt ndiye akakam, another aunt sasa mwenye at least tulikuwa tumezoeana naye kiasi. So akakam, walikuwa aunti zangu wawili, wakaingia kwa bedroom. So akaniambia, "We are about to tell you something na I want you to hold yourself together juu si rahisi, but I just want to tell you that kila kitu itakuwa sawa, we'll take care of you."
Aha. Ah.
Eish.
So ndio nikaanza kufigure out basi.
Kuna shida hapo.
So nikiimagine mzae wangu amededi nikawa suspension, kitu yenye aliniambia nisikawahi pata, nikue sija apologize bado.
Na uja apologize bado.
Eish. Nilikuwa sasa na imagine sasa na sister yangu je, how will she, sister yangu atabehave aje akisikia hiyo story? So like hata before aniambie, nimwambia nishajua tu,
Ah, uko ushaanza kuwa na hiyo feeling.
nikamwambia tu usiniambie, nishajua. Auntie yangu akaniambia, "Eh, that is what happened, na sasa tuna plan burial."
Ah.
So that's when, man, nili shut down kabisa kwa life yangu.
Ukaanza new life sasa.
I was 14, just 14. Nilikuwa okay, that's my personality hadi sahi. Me, I don't care about so many things. I'm the kind of a person mwenye ndapewa rules na sitafuata hata moja.
Uli ah.
So I'm like, hiyo ndio time nilikuwa nataka tu kufanya hivyo, ni follow rules ndio ni make proud.
Sasa juu huku apologize ukasema, ah, wacha ikuwe vile itakuwa sasa.
Ah, nisema kaa mbaya mbaya.
Sasa alafu sahii sasa hauna dad kwa image, uko wewe.
So nikaenda tu shule. Siku ikaenda, my dad passed on, tukamzika. My sister alikuwa so depressed. She was so little, alikuwa 8.
Ah.
At least my brother was like strong for us. Sa mimi I'd shut down, nilikuwa najiblame, nilikuwa na feel ka disappointment ingine mbaya sana. So like I went to school the first hiyo mwaka like yote form 1 nilikuwa the worst performer, discipline sikuwa nayo. Like I just was there, nilikuwa tu, unaona wale watu wanapush wengine to move.
Sasa huu like hata mambo ya school fees.
So what happened ni there is a group of people, I have a family.
Yeah.
God bless those guys, by the way, because they came through for us. School fees, mentorship with like, come if not for the other family, I don't know if hata ningewahi change. Because
Sasa bado discipline iko low na wana kusupport.
no, nilikuwa form 1 ndio hiyo time sasa ndio ilikuwa discipline ilikuwa low. So before niwajue, I knew them form 1 third term nikiingia form 2 sasa.
Ah.
So that's when wakaanza kunipea mentorship, kuniongelesha, counseling, kuniadvise, and it's not the end of the road. So I remember someone told me that like unaweza kuwa sahi you are so disappointed that your dad ali die disappointed with you, lakini you can still make him proud by keeping that promise hata kama yuko. So ndio nikiingia form 2 nikasema, ah, I'm going to be like I'll keep that promise.
Hayuko, yeah.
I'm going to work hard, ndakuwa disciplined, sitaki kupata suspension tena to honor his memory. So I went back to school, and from then actually I was performing very well.
Wow.
I was good. Nilikuwanga piri form 2 second term.
We mpaka umekuwa promoted. Unaona sasa uzuri ya kukuwa disciplined.
Yeah.
Aha.
So yeah, because of their have a family vile walikuwa, and then so time tu ilienda hivyo ilipass. Nilikuwa najua even though mzae yuko, at least I have a hava. They are going to be there for me. Like they were like my parents.
So life ikaanza hapo hivyo ni with new parents, new aha.
The life ikaanza hapa with a new family, yeah. And even my relatives, like the support, the love, like ile siwezi sema ati relatives wangu hawakuni support, ati at that time mzee wangu amepass, I didn't have somebody like to take care of me. No, my relatives were there, my aunts, they were really there for us. Yeah.
Wow. Sasa ukamaliza shule.
Kamaliza form 4, I passed, niko TUK.
Wow, sahi uko tu.
Niko third year sahi TUK, nafanya counseling psychology.
Wow. Kwa hivyo naweza ni cancel pia mimi nasikia ni kama
Yeah. It became a passion because I realized there are so many people out there who are going through a lot, like especially young people, like wachana na youths, like teens.
ah. Hello, yeah.
Unajua if something like that happens, you don't know who to talk to. Like for me, honestly, I didn't know who to talk to.
Yeah, kweli.
I was afraid of being a bother. Nilikuwa naona naweza enda kuambia msee story, aanze kuona maybe namsumbua ama aone najifanya.
Ah, namsumbua.
So I used to like shut it on myself. Ndio maana nilisema I'm doing this course for such people, for such children. Msee mwenye Unajua unapata hadi when I came to nini, nikiwa tu high school, when nikwambia I just decided nitakuwa a good person.
Ah.
That's when nilianza hata kuinteract na wasee shule. And then unasikia tu story ya mtu una feel eish,
Ah, yako iko down.
yangu bado. It's sad.
Hey, sasa life sahi uko how is it?
Niko kampo, niko third year.
Ah.
So na hustle hustle here and there. I do sell shoes.
Hapo kwa hustle ukakuja ukaniambia Mr. Brain kuna venye mimi ugongwa na hii Nairobi.
Hey, mi huibiwa.
Hebu tuambie, hebu tuchanue.
Mi huibiwa, mi huibiwa.
Unaibiwa aje? Mtu anakuja na kuambia tu nipe kiatu, alipi?
Eish. The first time niliibiwa, nilikuwa naenda shule, nilikuwa kwa matatu.
Ah. Ah.
So I was like, nilikuwa na charge phone na power bank.
Kwa bagi yako.
Eh, so nilikuwa nimeshikilia simu na power bank kwa mkono.
Eh. Aha.
Simu ika slide ikaanguka. Mi nikainama kutafuta simu, I didn't find it.
Imeanguka hapa.
Imeslide hivi kwa mat, hapo tu mbele. Mnauliza mtu ako mbele yangu.
Hiyo ni mati za wapi?
Rembo.
We, hizi moja za Kitengela una bad. Ah, anyway, simu ikaenda hivyo.
Nikauliza mtu huyu msee aki sina, like literally hiyo simu yangu kwanza ilikuwa imeharibika screen, nimetoka tu kuitengeneza that same day.
Wow.
And then so nilikuwa nasema si angeiba tu ikiwa basi hivyo broken.
Akaenda na simu, what else?
Tena simu.
Ukagongwa nini?
Man.
Ukaniambia umpata na makatelo wa biashara huko, wakakufunza
Nika mi Nairobi nimeporwa.
pia biashara.
As in, so unajua mi utakanga sana kufanya natakanga like pesa yangu izaane. Do you remember time ya kulikuwa na Kubwa Ke, kulikuwa na hii ingine ilikula watu do mob inaitwaje?
Ah. Eh. Hawa walikuja wakatudanganya na ma social media platforms zingine hapa mingi mingi.
Eh, kuna za hadi watu walikuwa wameinvest huko. Mi nikainvest do yangu
Uliinvest kama ngapi?
10K.
Eh.
Nikaambia beshte yangu ananiambia na do, nikamwambia acha nikupe pesa, uki withdraw utanirudishia double.
Tani, hai. Sasa ukagongwa 20K ikaenda. Na hiyo ni pesa ya biashara.
Nilikuwa nimepea hiyo ni pesa ya biashara, imagine, na ndio nilikuwa tunaanza biashara watu, and then so tukaamka asubuhi.
Wow. Hata wakukurumia ndio unaanza biz.
Aki guy, unatamani ulie, machozi haitoki.
Eh, hata mi niko na platform unaweza pesa yako inaweza zaa.
Wapi?
Si unanijenga kama kapa 100 alafu itakuja ikiwa 150.
Uko sure?
Eh.
Tutaongea after show.
We, hapa kuna kabiashara.
Eh, mi nimeibiwa hii Nairobi, but at least unaona before hiyo pesa hiyo do iende, at least nilikuwa na nimetengeneza do.
Ah.
Nilikuwa nimetengeneza tengeneza do, nikaanza tu biashara, niko na shop, nauza gas, nauza makaa.
Okay.
I do like sell a lot of stuff. Mi hata utransport sometimes over from Mocha, zinakaa mnauza huko.
Avocado, mi hupenda avocado.
Yeah.
Si utaniletea kama kadhaa.
And I sell them. Zikifika uniambie.
Sasa unauza viatu, hizo ni biz uko nazo.
I do to sell shoes to, yeah.
Hizo ndo zinakusaidia kulipa fee ama
Kulipa school fees na kujimaintain tu.
Oh, wow. Imagine kuna mtu hapa hivi anashindwa, nitafanya nini? Wewe ulianza anzaje?
Me tell you, nilikuwanga msee mwingine broke sana. Nilikuwa msee mwenye ungeniambia nikupe 50 bob. Niko first year.
Eh, ilikuwa noma.
Hey. I was depending on pocket money. Sikuanga na hata like unaweza nitisha hata 50 bob nikose. I was so broke. So ilifika tu siku moja nikafikiria, no, mi napenda kupika. I love cooking food.
Kupika, aha.
Mi nafikiria siku moja nikajiuliza naweza fanya nini na like ni put hiyo kupika yangu into practice.
Eh.
So I decided let me start doing packed lunch.
Okay. Kwa shule.
Just around Kite.
Around. Aha.
Nikaanza so na pilau. So the first day I cooked lunch, hiyo pilau, nika package kwa utu tu dish to plastic uto.
Yeah.
Nika package uto and then I went,
Ilikuwa how much per dish?
nilikuwa nauza 8 bob. Juu, let me tell you, hiyo biashara capital yake ni kidogo. Rice 1K, nini, nilikuwa napika rice 3 kg.
Ah.
Hiyo ni 300, meat ya 300 na kina nyanya, kina pilau masala and those vitu zingine kadhalika. Let's just put 100 bob.
Yeah.
With 700 bob uko na pesa ya kufanya capital ya hiyo siku.
Uko na stock. Aha.
And then you hiyo 3 kg inaweza kutolea hata dishes 20 ama 30.
Hiyo ni 3 kg ya rice.
Yeah.
Wow.
Yeah, na unauza 80 bob. So in a good day you sell. Because I remember the first day when nilianza, hey, niliuza.
Uliuza? Sasa ulikuwa unauzia watu wanapita kwa barabara ama?
No, see, unajua people who are in business, what I thought is, they realize kuna msee ako na shop, so unaona?
Ah. Ah.
Uko kwa shop, lunch time hauna time ya kutoka kwenda kubuy lunch, unaona?
Ya kutoka kwa yeah.
Na then hapo around Kitengela, si Kitengela town, around hapo Milimani, most hakuna hata hoteli. So I was like, why don't I just bring lunch for you here?
I see, I see.
No, you don't have to like go tafuta something to eat. So like nilikuja nikashika wasee wako hapo, hey, watu walipenda hiyo pilau.
We, na mbona mimi sikutana na wewe hiyo time pia mimi?
So
So ulianzia kwa pilau, ukipikia tu kwa nyumba, ukipack, hakuna mtu anakusaidia.
nilianza kwa pilau, kwa hao na package. Nilikuwa nasaidiwa sometimes na beshte yangu, saa zingine na sister yangu.
Ah.
Yeah. Na package naeka kwa bag, natoka nauza round.
Ah. Unabeba kaa hizo ngapi kwa bag?
Kwa bag nilikuwa naeka 10 and then my friend 10.
10. Wow. So you need friends watakusaidia kwa life.
Yeah, you need.
Aha. Sasa after hiyo umepika rice for how long ukasema ah, na let me change.
Okay, hata sikumaliza miezi 3.
Ah.
I think 2 months tukasave poa. And then so hiyo time nikifanya hiyo ya nini ya pilau, nilikuwa na viatu nauza online.
Bado unauza viatu online na unauza.
At least hiyo time nilikuwa at least TikTok nilikuwa nimepata two followers, nilikuwa nimemeet friends one two.
Ah. Acha ulikuwa umepata to follow. So alikuwa amepata to followers TikTok akasema ai, wacha niwavalishe kiatu eh.
Why not? So I started like nilianza tu hivyo and then I had shoes. Actually pia shoes hiyo ni biashara ingine poa sana.
Ah.
Imagine in a day kama utauza kiatu moja kwa siku utakuwa umetengeneza profit ya 600 kupanda.
We. Haya sasa kuna
That is kiatu, kiatu si viatu cheap.
hii biz anaifanya ni kama haina challenges. Kuna challenges kweli?
You know, kuna challenges.
Mbona unaifanya ina sound like ni rahisi, mtu anaweza amka tu asubuhi akasema leo mimi niko na viatu.
Lazima ukuwe, you have to be positive.
Aha. Okay.
Kuna challenges.
So hiyo ni positive ya business eh?
Number one, when you are selling shoes online, unaweza, there are clients, like I have, by the way nimepitia hiyo sana. There are clients, mtu atakwambia navaa kiatu size 42 na kuonyeshe picture.
Okay.
You go get the shoe size 42, umlete, ikate kumtoshea.
After imemkataa unarudishiwa.
Na unajua some people, customer ni customer tu, then the customer is always right.
Huh?
Unaweza mpatia hiyo kiatu size 42 ikose kumtoshea, anyamaze siku hata zipite 3 ama 4, ndiye aanze kuambia Makena, ile kiatu uliniuzia imagine hainifit.
Eh. Ndio the complain.
So huyo kiatu unanipatia mimi ndarudisha wapi? 'Cause ukirudisha tena huko kwa hizi stalls za wholesale Kamukunji, they won't take the shoe after 3 days.
We.
Atakwambia hiyo stock tusha clear madam, and tusha peana nini, tushapiga mahesabu zetu.
Mahesabu, yeah, true.
So hiyo that is the main like challenge ya kuuza vitu online.
Yes. Hiyo ya kuuza online, okay.
Yeah.
Yeah, by the online tunagongwa.
Why online?
Aya, what you see is not what you receive. Sivyo ndio huwa mnatufanya.
No, no, me I deliver what you see. I deliver what you see.
Eh, mimi sitaki kusema, mi niliona kitu ingine hapo.
Exactly what you see. But I have ever nini si nishaikuuzia kiatu.
Yeah, ashaniuzia kiatu online, ilikuwa poa. Mi siku complain, did I?
Isn't it? No, you didn't. But you were complaining sijui shoelaces you wanted them to be yellow.
No, by the hapo hivyo ulinigonga. The kiatu, for real, hiyo kiatu ilinigonga. It was with ilikuwa na strip moja ya yellow.
Sikukugonga.
You bought me with two strips za yellow and I was like,
You, that was the picture. When do you understand photo?
Wakenya tafadhali, hizo picha zinakuwaga fake.
We deliver what you see.
Sawa, anajitetea saa hii, lakini niko nayo hadi.
Yeah. Si ndio unavaanga nakuonanga unakunywa nao watu huku nje.
Ah, no. Kukunywa kuku?
Na wakunywa, na wasip.
Ah, ngoja hapo tutaenda baadaye, sijui sijaelewa hapo. Sasa biz ya kiatu imeshika.
Asset imeshika.
Shule sasa sahii how do you handle business na shule?
Unajua, I'm in a public university where the lecturer ndiye anakuambia time yenye utaingia class.
Oh.
And then we have classes online. So like my course, most of it ni theory. I usually go to school only to do exams.
Ah,
So most of the time tuko online. Like for me, kama sahi timetable yangu, I have classes on mostly on Tuesday na Friday ndio iko busy. Hizi siku zingine unapata asubuhi class ya 7, bas. You are free the whole day.
umeshika biz.
Yeah.
Haya, kuna pia hapa hivi mtu ananiuliza tu hapa hivi na macho. As in, are you seeing someone?
Yeah. Do I look single? Like, duh.
Unaona ni kama uko single.
Duh, do I look single?
Sasa how relationship, shule na job.
You manage. Okay, one thing about relationship, relationship si exam.
Relationship si exam, eh.
Relationship si pesa natafuta. We are two adults.
Okay.
Yeah, so two adults, si ni watu wazima.
Oh, ati tu hakunanga tutoto hapa.
Uh-uh. Na hakuna kitu ngumu hapo.
Sasa how is hakuna kitu ngumu.
Kikiumana, you go to your mother, I go to my
Ni hivyo. Saa hizi ya relationship. Relationship yako iko aje?
Relationship yangu actually iko poa, iko sawa. Actually my business partner is my boyfriend.
Tufanya biz na yeye a lot.
Okay. So piga biz na boy wako. Sasa hakuna stress.
Hakuna stress. Actually, yeye, how do we say it? Sometimes nikiwa busy, najuanga yeye atadeliver. Na yeye akiwa busy, mi nitadeliver. Unaona? But for him, like yeye shule iko very tight on him. Si kama mimi, si kama mimi.
O pia ako shule. Are you in the same university?
So mi niko free. No.
Oh. Hey, okay. Aha, sasa hawa wanasaidiana kwa biz. Wewe kitu unasaidiana na wako hapo hivyo ni kujazana tu stress. Na nitumie credit. Nitumie fare. Boy yako anakutumiaga fare?
Ya kwenda.
Kidogo. Tafadhali msikilizaji, kuna shida hapa kidogo. Sasa kuna huyu msichana yeye hushinda kusumbuanga boy wake anataka fare.
Fare ya kwenda, unajua si understand fare.
Si fare tu like be nitumie fare, nataka kwenda na mabeste out. Be nitumie fare nikuje place huko. Yaani mafare tu mingi.
Okay.
Be nitumie fare, kuna mvua huku kwetu inanyesha. Sasa unashindwa.
Saa mvua na fare. Okay, I don't know, but what I know, Kenya najua watu hutumiana fare, tuseme unaenda kutembelea chali yako.
So wewe haya, wewe.
Mi siendangi kutembelea chali yangu. Si tuna, we work together, we meet every day.
La. So hiyo ni advantage. Sasa tuseme chali yako ameangukia ama umeangukia ama nyi wote mmeangukia juu hamtumiani fare.
Yeah, we meet every day. Eh, sisi kwao na kwetu ni walking distance.
Kuna hizi mascam relationship huku hivi online. Watoto wamesumbuana sana, wamekulana kichwa.
But I actually I think what I think is most people wanatumianga relationship for purpose yenye iko.
Kama
'Cause mi si understand mbona wewe mtu mzima na mtu si babako una expect aanze kukuprovidea. Oh, sijui nitumie pesa ya food. Oh, nitumie.
hebu sema wewe mtu mzima na si
No, honestly me I don't see the reason as why.
okay.
Pia si understanding mbona machali ukubali kutumika hivyo.
Pana, si unajua kuna kale wanasemanga blindness ina hakuna blindness, ni ujinga.
Hakuna. So, oh, nikuulize, unadhani ukitumia dem, ukimtumia pesa ya salon, umtumie pesa ya food, ukimtumia hizo zote ndio hata kuacha. You send the day you're not able to send, that's the end of it.
Hallelujah.
Because your relationship is based, the relationship is based on that.
Mimi kuanzia leo nisiitishwe fare, nisiitishwe anything. Sasa chali yako sahii uko hapa hivi, uko too comfortable like mshaikuwa na any issue ya be unaangalia simu yako sana
Me, I don't.
ama unaanga zile ma insecurity?
It's aki mi sijui, aki sijui, aki I don't remember.
Wewe si ni kama ile I don't care ile ya shule, ile ya kitambo.
I don't even look 'cause naona niliibiwa phone yangu juzi. Actually nikiongea naye nikitext na WhatsApp yangu kwa simu yake.
We be hope sikutext kitu mbaya.
So I'll not I don't yangu
Akasema who be this na so hamna hizo ma insecurity kama hadi mna share WhatsApp.
I just feel like hiyo story ya kupia una hide. I just feel like watu wanafaa kuwa real, by the way.
Wache madrama.
'Cause so unaficha simu hutaki nione chenye una text. Si uende tu ukae na mtu mwenye una text basi just mi inakuanga na password obviously for other people.
Simu yako haina password. Yeah.
Kuna watu wana adabu.
Wale wa hebu nione hii anaingia kwa chats.
Anaweza kuangalia. There are people who don't respect privacy.
Okay, sawa watu we mkuwe na respect na simu za watu. Haya, chali yako ndio huyu sasa mi nataka relationship kama hiyo. Mpaka kama cameraman pia anasema anataka na wish akuwe na relationship kama hiyo. Ile like babe, wewe shika simu yangu, wewe fanya anything nayo. Babe, yani hamna zile like mko tu na transparency, hakuna zile ma insecurity. Ngoja, kuna dem mwingine aliniambia boy wake umchapa.
Au.
Reason inaweza kuwa ni
Mi sijui.
wewe boy wako hajawahi kuchapa? Ashai kushautia?
Yo. Unanichapa kwani ni babangu? Like no.
Na akikuchapa juu
No, unajua, let me tell you, hiyo acha kama okay, I'm not supposed to say it, but let me say it. Kama chali yako anakuchapa, unafaa uachane na huyo msee. 'Cause ni chali yako anakuchapa na akikuoa.
it's a toxic relationship. Haya we watu mko kwa relationship kaa hizo.
Akikuoa what see, he will kill you.
Babe, leo hukukuja kwa nini? Makofi papa.
No, it's not right.
It's alright.
A man should not eat a woman. Kwani hiyo mtafunzwa mpaka lini? Na mbona pia ukubali kupigwa?
Sikizeni hapo masiste, wale mko kwa relationship mna feel mmekaliwa. Enyewe si kukaliwa in many ways, eh?
Si kukaliwa. Unajua kuna ingine pia kuna watu wapendi ku Kuambiwa. Hiyo ni different na kuchapwa.
Oh, hapendi kuambiwa. Hebu waambie saa hii juu hapendi kuambiwa watasikia.
Kuambiwa ni lazima. Everywhere you go, people will have to tell you what to do. Saa zingine mtu atakuadvise, kama ni chali yako atakwambia, "Manze, penye unaendea hapa babe, hapana.
Mi sipendi.
Hii si poa." Unaona, we sikiza.
Okay. Ah,
Na kama huwezi sikiza pia say in a calm way. Lakini sasa ukianza kuchapwa surely na we ni dem.
surely.
Dem yake na akikuoa, ukishazaa
Surely. Ukiwa wife, si atakulipua kichwa. But hakuna hope, hakuna machali wanachapa watu.
atakuua.
Juu siku hizi, unajua siku hizi tuko in advance, unakujiwa, unapigwa na hii relationship iko.
Unajua by the before hadi uchapwe hivyo, unakwanga umevumilia sana. Somebody does not just wake up and beat you. Ataanza kukushoutia, kukuongelesha vibaya, kukuambia vitu mbaya.
Sasa nini lead to a certain situation hivyo?
So,
Like nini unafanyanga ina lead to a certain situation hiyo, like mnaanza kujibishana?
Kuforce issues. Kuforce issues.
Msiforce issue.
Eh, unajua kuna by the eh?
Kama iflow iflow. Kama iflow achana nayo.
Achana nayo, usiforce issues. Ukijiforce kwa mtu atakufanyia tu hivyo 'cause hakutaki.
We mpaka hata nimenyongwa. Sasa tuache kuforce issue.
Msiforce issues.
Umesema uko na social media landlord. Sasa pengine mtu aliku mistake na kaamua leo acha nikutumie paragraph niseme nijitetee kuna venye. Wewe utaikaje?
Kukatiwa online. Eh, mi hukatiwa online.
Kwanza na maclient umewatumia kiatu.
Hadi kuna msee amenitext juzi. That guy, shame on you. Amenitext juzi akaniambia eti ulikuwa niliambiwa unatafuta job, nikamwambia eh, nasaka job.
Aya.
Uko na job? Akaniambia eh, kuna job najua uki video call for 28 minutes unalipwa punch. And I'm like, hey, that deal is too good. Ku video call tu 28 minutes.
Punch. 2 minutes. 28 minutes. Hapa tu.
Ku video call, mimi nikamwambia naweza video call the whole day basi. Sina shida.
Unde mapunch kadhaa.
Eh, ako like, yeah, just video calling and you're going to like utapata 500 ukienda 1 hour, unaweza even in a night you can make 6000. And I was like, hey, this deal is too good.
Hiyo ni biashara. Kai. Sasa unge
Niko like, haya, leta na video call nani? Akaniambia, so relax, simu yako inapigwa sahi. And then simu ikapigwa. Kwanza simu, somebody is naked. And I was like, guy, I would have thought about it.
wait.
Ikuwa tu video call.
Mubabas.
Eish, huku nje.
Mubabas. Sasa payment ilikuwa unalipwa after ama before?
After. Hey, and then niko like, what's up? Ni nini mbaya? Mi niliambiwa tuna video call tu.
Uka hapo kukuwa na be karibu akiona una video call. So kadu.
Ilikuwa so I just like nilikata tu simu nikamuuliza huyu msee. Ako like, so wewe nikikwambia video call, mbona huwezi fikiria ujue video call si ati ni video call tu? Eish. So like I mean, nikajua mi ni mjinga tu ati hiyo time tu guy.
Sasa ni wewe uko umechanuka.
Niko like ilini hit.
Kwa leo business si legit.
Tuna video call ndo nalipa video calling. What were we supposed to, I didn't even ask like what are we supposed to be doing in the video call.
Ulisikia pesa.
Mi nilisikia do. I like nikasema mi hata naweza video call the whole day kama niku video call tena ile.
Na ni pesa ya haraka. Ladies.
Man.
We. Aha. Ushaiambia boy wako nishaifanyiwa hiyo drama?
Nilimwambia.
Alafu alikuwa like
Ah, yeah, ni msee anakwanga understanding, anakwanga cool. And was like, wa, pia wewe surely, si ungeuliza?
msema chua.
Kwa hata yeye alikuwa ananiuliza, si ungeuliza mnaambiana nini?
Kwanza kwa by the way hiyo business sasa unani video call tuongee.
Okay, I don't know, I just didn't think kitu kama hiyo inge happen. And the way that person was like speaking, ilikuwa tu, mi sijui.
Alikuwa client wako.
Hakuwa hey,
Anapatana online.
alinitext tu.
Shame on you.
And I know kuna wasee wengi by the way wanafanya hiyo 'cause unajua that is very quick money.
Shame on you. Wanafanya hiyo ujinga.
And then what I came to realize after kufanya research mingi, na kuja kufikiria nikakuja kuona hawa wasee unaweza kuwa anafanya hivyo pia you stripe hapo and then that's how utapata nudes zako zime circulate huku nje.
Wasichana, be careful.
Eh, huku nje. He.
My sister, sasa huyu hiyo ni challenges zenye hupata na online.
Eh,
But hizo za business sasa kama ulisema msee amekudm anataka kiatu, kufika huko namdelivia kiatu kumbe alikuwa hataki kiatu.
haimtoshi anakurudishia anataka do yake.
Ah, achana na tena sasa mambo ya story ya kiatu, ashai kuambia mi si kuna venye sikuwa nadai kiatu. Sikuwa nadai mwenye kiatu.
Eh, mi by the way mi hupitia hiyo sana 'cause actually I sell men shoes. So kuna watu mtu anajua the only way to reach you Is through asking you for a shoes, 'cause anajua wewe ndio utampelekea.
Na deliver those.
But I don't go door to door. If hadi wewe sikukuletea kiatu kwako. I just told you tokea nje tupatane.
Yeah. Unajua wanaweza fikiria pengine uliletea hakuniletea kwangu. Tulimeet kwa street.
Yeah, that's what I do. I huwa na avoid kwenda into private places na I just don't, sitakangi kwa trust hivyo. Kuna wengine, kuna mse ananunua viatu hata 20 juu tu anakukatia.
20 pair of shoe because oh my.
But there are other people who are genuine. Kuna wale tu wanataka kukupromote because they are your friends or just because they need a shoe. Si kila mtu anakuanga hivyo malicious, but there are others, eish, wababa.
Others. Haya, so far with your business ya kiatu, ni nini ile una feel like imenitoa, like hii journey imeni inspire, nimemove a certain point, si hapa sikukuwa sahii? Ni nini unaweza ambia mtu, hii kiatu ilinifaa, hii business yangu imenijenga a certain point, like ishai kujenga ama unaona like ni kutupa?
Eh, mi hu make profits na mi hu make losses, huge ones.
Sasa losses zinakujianga wapi sana sana?
So losses ukuja kama hiyo nakwambia unabuyia msee kiatu and then so unajua uta have to kurefund pesa yake.
Refund.
And then when I have my money, mi hutaka kuinvest in other places. There is a kama hii season ya avocado, I used to like buy avocado from home. Nilichuniwa na shosho yetu yangu zote zikaisha zake, so nikaanza kubuy from the neighbors. Unapata unatumia hadi msee do akuwekee and then anaenda tu off.
Unatumia msee doa kuweke?
Akuchunia over, akutumanie and then ana nini tu pesa hivyo.
Oh, okay. Anaingia kichaka. So umetrust mtu to an extent unaweza mtumia do fraud.
Unajua, mi najua, naona hii like si ni biashara.
Business legit.
You have avocados, you just pack them for me, put them in the nini, in the lorry and then I send you your money. So mi naona ni biashara. So biashara iko hivyo. If you want to do business, just be ready for losses. No, I remember there's a time hata nilikuwa nimesema, nilikuwa nimetengeneza tu profit, so nikasema acha nianze kuuza t-shirts na dresses. So nikaenda Gikosh, nikachagua t-shirt smart smart, nikakam nazo and the client fulani amekuja akaniambia, "Hey, hizi t-shirt zako ziko poa." Akazichukua. I think zilikuwa kaa seven. And then never paid, never una text msee, blue ticks, una call.
Hakulipa. Yeye alienda kujijenga pia.
And then unaachana tu naye until don't even alidisappear wapi.
Sasa hizo ni journey yako ya business. Kuna mtu hapa nje ana feel like, ah boy. Mina Makena, mimi nataka tu niambie vile naweza fanya hata mimi pia ningekuwa hii field. Juu anaona sahii umezoea field. Uko fiti, unajua kila kona, kila chuo.
Okay. Ukitaka kujua kuanza business, first of all, jua place, jua market yako. 'Cause I remember when I was starting business, nilikuwa naenda mahali, naenda kubuy kiatu ndio niuzie msee. Naeza enda place niuziwe kiatu 18 so. Na kuna place ingine yenye wanauza thao. So like just know your market, interact na hizo places. And kama unajua viatu zinauzwa Kamkunji, enda Kamkunji, visit every shop there. Tell them to add you in their groups. And then ukitoka Kamkunji enda Eastleigh, unaona? Juana na market yako. In that unajua client wako akikupea hii order, utaendea wapi? Kama ni Kamkunji ndio cheap ama ni Eastleigh. You know, like ujue pedi wako.
Jua pedi.
Ukitaka ku make huge profits. Kuna nini, there's a friend of mine anauzanga viatu. So mi nilikuwa naona status ameweka viatu zenye mi huuza like almost the same. Ni the same kiatu, almost the same. And then prices zake ziko juu. Kiatu yenye mi nauza 35, ye anauza 5K. Eh, no, like kwani ulichukua na ngapi? Ati nilichukua na 35. Niko like, my dear, hiyo ni retail price. Kwani ulichukua wapi?
Ulichukua wapi eh?
Akwambia nilichukua tu, nilienda tu Kamkunji, nikaingia kwa shop. So like ukitaka ku make profits, enda hiyo place, interact na mwenye anauza. Unajua there are brokers there.
Anauza eh. Eh.
Utaenda upatane na mtu akwambia unataka hii kiatu, chill nikuletee. Yeye ataenda buy na kuja kuzia make profits and then saa wewe kuzia kiatu hiyo 5K utaitana.
Walai tena.
Juu other people are selling at 35.
Aye, sasa hawa watu wanauliza pia, mimi ninataka kuanza biz, like do I have to start with a specific business ile inasema, ah, let me invest to this, ama nianze tu anywhere?
No, if you want to like start a business, first of all, unafaa ujianalyze unatoka aje, unaanza aje. 'Cause mi kama mi shop yenye tumeanza na chali yangu, we started with 20K.
20 kopa mbao.
20,000, yeah, that's what we started with.
Mkaanza shop.
Eh, tukafungua tu shop.
Sahii sema sahii shop yenyu
Sai ina grow. Okay, ijafika pe tunataka but it's growing, unaona?
Sasa ni nini inafanya hadi hiyo shop ina grow?
Ni consistency, like there's always someone there selling. Kuna ukipata something new inauza, unajaribu pia we kuleta. We try things, tunajaribingi tu. Tukiona product mpya imekaa tutaleta. Tunajaribu kuweka every type, like ile msee akiingia kwa shop, kama unataka sabuni utapata brands zote. Unaona?
Hamjafikiria kupea vijana kazi? Kwa sababu ama hamjafika hapo bado.
Eh, si wenyewe.
Lakini hope una hope one day utafika hapo.
One day, hopefully one day.
Ujenge. Unajua huku hivi hii Kenya yetu ni sisi vijana wenyewe kujengana kama huja notice.
But unajua ukianza kungoja kazi utangoja. Nairobi ukisema ni kutafuta kazi, hautapata, lakini pesa, you will get money. If you are looking for money in Nairobi, you will get money.
You'll get money.
But if you are looking for job, keep looking.
Sasa hiyo pesa hiyo you'll get money where? Hiyo tu
Just hustle. Unajua the moment you wake up and decide to do something, what I know is that at the end of the day hiyo kitu itajipa. Whatever you are doing. If you wake up today, you decide like I want whatever you want to do, you will do it. And then even these upcoming artists, unataka, for me na I love acting, nataka kuact. But sometimes kwenda hata, yeah, I'm acting by the way, unaweza watch show yetu kwa room.
You still acting?
Umeona Roommates pilot? Sasa tuko na episodes 3.
Oh, tutawatch.
So like unataka kuwa upcoming artist, you need like pia unafaa kujifinance. Unaona kama unaenda ukinini, ukikaa kwa ho, hauna do yoyote, unasema wewe ni kijana, unatafuta kazi.
Ah. Wewe ni kijana.
Hata kama utakuwa umeitwa auditions, una fare ya kwenda hizo auditions.
True.
Just look for that 20 bob. At least unajua hata opportunity ikijipa hivi, ndakuwa able kujifikisha hapo.
Uko na transport. Haya vijana, mmesikia hapo hivyo. Hii ni show ya kujuana na leo tuko na Makena ndani ya show, tunajuana kama kawaida na anatujenga sana. Mi so far nimejengwa. Hata naona pia cameraman amejengwa hapo. Sasa wewe uko hapo na watch, umejengwa aje? Juu mimi nimejua nafanyia nikaa nataka kuanza biz, lazima niko na kakiru eh. Lazima niko na kakitu na pia nisitake zile biz za wewe, lazima nijuane na watu eh. Nikutaka lazima ujue pedi. Pedi mwenye anakuchapia ile imeweza, pedi ule pia anaweza kugonga. So juana na mapedi. Hii ni kanaka na hilo. So to our guests, the last thing unaweza ambia msichana kwa pale nje. Juu nimesikia tumeongelea story ya fare nini, kijana ana bull msichana. Sasa unamjenga kama msichana. Ongea na huyo girl dem ako hapo, huyo msichana. Ongea tu na yeye zile una feel like msichana anafaa asikie kitu.
Okay, mi kitu yenye nitaambia madem, jipende. Love yourself. Acha, unajua tulidanganywa. We are waiting for Prince Charming. Tunangoja machali wakuje watupende, that we forget to love ourselves.
Okay.
Unapata like cases mingi huku nje, dem ameuliwa, sijui alirushwa kwa gorofa, sijui ali. Okay, even men go through the same, but unajua the reasons as to why is because watu hawajipendi. Jipende, jijenge, do things for yourself. Tafuta shilingi yako. Stop depending, like acha kukaa chini ukingoja msee rich akuja akutafutie.
Apende pesa yake.
Tafuta pesa yako, jipende, take yourself out, jilipie fare. Si tukienda out unaenda kutembea na mabeshte wako bado una expect chali yako akulipie fare. Honestly, it makes sense.
Cha mimi pia niambie mabuda hapa hivyo wanaume. Men, acheni kutuma fare. Muna
Tuma fare, ukitaka kutuma fare, tuma fare akikuja kwako.
Achake.
Kama unataka kumuona, mtumie fare.
Haya, haya we spend, pia spend on your woman do.
Yeah.
Hapa hivi my guest naona pia wanasupportiana sana na chali wake. Wewe pia dem uko hapo, support chali yako. Chali uko hapo, introduce your girl dem kwa biz yenye wewe unafanya. Pia kubako, unawacheki. Hii life ni kusaidiana. Sasa hii kwanza kutaka kujengana kwa relationship mzuri ni ile mnasaidiana. Unaamka asubuhi unaambia babe, mimi naenda hii route kuuza kiatu, wewe enda hii.
Yeah.
Tukirudi jioni tunaweka kwa table. Mimi nimeuza kiatu mbili, ndio profit. Hivyo ndio kujengana, unaona? Hii life si kulalisha, si ndio?
Yeah.
Kulalisha utajipata we umeingia kwa street we ni nisaidie, oh status mnatusumbua.
Natafuta wababa.
Tafuta wa baba, saa magasi wako huko hivyo. Manze, simama na ujipende eh. It's time for you to start something on your own. Do something on your own. Alafu chali hata kubeba ndogo ndogo, si ndio? Si ni kweli?
Hautachapwa chapwa.
Tuchapa cha. Ah, was a nice show with Makena. Makena, hebu tuambie handles zako na place wanaweza kuget in case wanataka kiatu.
Okay. Ukitaka kiatu you can DM me on Instagram at thisismakena254. Hata TikTok I reply on DMs at Makena254. YouTube, Makena's Empire. Actually uko na peana advices za business, mental health. That's my YouTube content. So if you want to be equipped psychologically, you can check on my YouTube channel. If you want to be equipped financially, you can also check on my YouTube channel.
Still. Wow. Haya, mi pia sijasema yangu. Mimi, I go by the name Mr. Brain Influencer. So my people, thank you so much for watching. It was a nice, nice show with Makena na nimelearn something. Na pia tuendeni pale kwa YouTube channel yake, le supporter. Nimesikia YouTube channel yake inaitwa Makena Empire. Ako na empire huko hivyo. Empire, ukisikia tu empire iko na kila kitu, my brothers, my sister. Empire kuna soda, hapana sijasema soda. Haya. So I guess leo alikuwa amekuja and tushaguzia kenye tulikuwa tunaguzia leo na tumejengana. Hope tena atarudi another time, na pia tunataka tujue hiyo empire yake iko na nini ndani next time, eh? Na hizo wanaweza kuwa na recruit ma actor na ma actress pia kwa hiyo show yake. Pia tawa update hapo hivyo. Meanwhile, chezeni kama nyinyi, click that subscribe button kama huja subscribe, thumbs up, alafu waambie mimi nataka guest awaambie subscribe na bye.
Subscribe.
Bye, see you next time.
Bye.
These are the stories of my life, stories of my life. Life.